Bana, inakuwaje? Mambo vipi? Shwari, I hope you good. Hii hapa ni EastAfricaRadio na leo tupo na mmoja kati ya waanzilishi wa muziki wa Bongo Flava, anaenda kama Master J Joachim Kimario, yuko hapa kwa ajili ya kupiga naye interview story moja mbili tatu kuhusiana na muziki na vitu kama hivyo. So tumedondoka hapa ofisini kwake na mazungumzo ndo haya hapa. Heshima yako mkubwa.
Nashukuru. Mambo hivi bro?
Bana, poa mzima?
Mzima kabisa, sijui wewe. Amina.
Nataka nijue kwanza maana ya Master. Nilikuwa naitafuta neno kwa muda mrefu sana. Kwa nini umeamua kujiita Master?
Hilo jina sikujiita mimi mwenyewe. Zamani sana, sijui ni kikundi Diplomats. Diplomats, I think ni Diplomats. Kuna kikundi nazungumzia 90 96 huko. Nilikuwa nafanyaga tu miziki ya kufoka. Unajua kipindi hicho kulikuwa hamna Bongo Flava bado. Kwa hiyo watu kutokana na hiyo kuwa fundi wa kutengeneza ngoma za hip hop na wakasema bana da, wakaniita Rap Master J, yani kwamba ni master wa kutengeneza nyimbo za rap. Baadaye nilivyoanza kufanya Bongo Flava na miziki ya bendi na injili, ikabidi ni drop ile rap, sio? Ikabaki tu Master J. Yeah.
Safi sana. 96 mimi ndo nilikuwa nazaliwa bila shaka. Kwa sababu umekaa sana na wasanii, umewazoea, ushafanya nao kazi, unajua A to Z na wasanii. Kipi ambacho imekuwa ni kilio chako wewe kwa wasanii hasa kwa ulivyokaa nao kwa miaka yote kwenye game?
Waweze kuendesha maisha yao na maisha ya familia yao kutokana na kipaji chao. Yaani ndoto yangu kubwa ilikuwa ni hiyo hapo, kwa sababu sisi tulivyoanza, nimeshasema sana, tulivyoanza kulikuwa hamna soko, umenielewa? Yaani hata kuuza hamna simu, kulikuwa hamna mobile phone, unaelewa? Wewe fikiria maisha. FM station ilikuja 94, sijui ikaja moja tu. Kwa hiyo nazungumzia giza, yani kama ni mji ilikuwa ni pori tu, yani hamna kitu. Kwa hiyo ndoto yetu tulikuwa tukiangalia wenzetu Kenya. Kenya tayari walikuwa wako mbali sana soko lao. Kwa hiyo ndoto yangu kubwa ilikuwa kwamba na sisi angalau tufike sehemu kama ile ambao wao wanaendesha maisha yao ya kifahari kutokana na kipaji chao cha kuwa musicians. Yeah.
Umetengeneza hits kibao Master J, ngoma kali na wasanii kibao wamepita kwenye mikono yako. Kwa zile efforts ambazo umezifanya kwenye game na nafasi yako ilivyo kwa sasa, unafurahishwa nacho au ulichokitengeneza ndicho ambacho unacho kwa sasa hivi?
Sijakuelewa vizuri.
Wasanii wengi wamepita kwako, umetengeneza hits kibao na mafanikio kibao kwenye game. Kile ambacho umekitengeneza unajivunia nacho?
Brother, sijui nitakujibu kivipi. Mimi nachoweza kusema ni hivi. Ilitokea kwamba napenda mziki sana, sawa. Kipindi kile hatukujua yani hata ukiniambia kwamba nilikuwa kwamba tutafika hapa tuliko, hata sijui nisingeamini, umeelewa? Kwa hiyo I did it out of love. Tulifanya mziki kwa sababu mimi nilifanya mziki kwa sababu napenda, umeelewa? Sikufanya mziki ili baadaye sijui watu waniongelee kwa misingi fulani au uje kuwa mtu fulani hivi kwamba mwanaharakati. Hapana. Yani hizo fikra zilikuwa hazipo kabisa. Nachoweza kujibu ni hivi. Kuna kile kitu ambacho ni kama wewe, this is a talent, ndio maana unaifanya, ni kipaji. Mimi siwezi kufanya shughuli hii kazi unaoifanya wewe. Baadaye watu watakuja, wewe ukija kuwa mzee kama mimi, watu watakwambia kwamba bwana legendary presenter, legendary, umeelewa? Lakini at this time you're not thinking about that. Wewe unaona kwamba ngoja nitumie hichi kipaji changu niweze kuendesha maisha yangu. So kile ambacho nilikuwa nakifanya, mimi nilikuwa nakifanya kwa sababu ninapenda mziki. Haya mengine yamekuja kutokana na zile jitihada, lakini sio kwamba nilikuwa nayafikiria. Kwa hiyo umeniuliza kwamba je, najivunia kitu gani? The fact kwamba kwenye gorofa, naomba nitoe mfano mzuri. Sasa hivi labda tuko floor ya 100, lakini ili gorofa lilianza na msingi. Mimi nafurahi tu kuona kwamba kile ambacho mimi nilikifanya na wenzangu, kwa sababu sikuwa mwenyewe, tuseme ni kama foundation mpaka gorofa la 10. Umeelewa? Nashukuru kwamba kuna vijana wamekuja sasa wamefikisha mpaka 100. I'm just happy kwamba niliweza kuchangia angalau kutoka kwenye foundation kwa mfano mpaka sehemu fulani, na kuona kwamba vijana wamepokea kijiti pale tukoachia.
Wamepeleka mziki wetu mbele zaidi. So that is what makes me happy and proud. Hicho hapo.
Sawa. Niambie msanii gani alikuwa msumbufu sana ukiingia naye session wakati wa kurekodi?
Hard Blasters. Hard Blasters. Hamna kikundi ambacho kilinisumbua kama Hard Blasters na kwa sababu kulikuwa kuna Willy, Fanani, of course na Professor J, umeelewa? Kuna ambao kwenye hicho kikundi sitawataja walikuwa wasumbufu sana, wasumbufu sana.
Alikuwa sana anasumbua kwenye nini?
Kuingiza vocal. Kuingiza vocal. Da, ilikuwa kazi kweli kweli. Kwa hiyo hao sitawasahau. Yeah, ilikuwa ngumu na kipindi hicho kulikuwa hamna kompyuta. Kwa hiyo yani ndio maana album zilikuwa zinaweza zikachukua hata mwaka. Yeah.
Sasa hivi kuna issue za mirabaha na moja ya juzi nimemsikia P-Funk anasema nafasi ya maproducer, watunzi pia anaita. Wewe kwa sababu kwenye game kwa muda mrefu, nafasi yenu unaionaje kwenye muziki? Hakuna asilimia 50-50 kati ya msanii na producer. Msanii anakuwa ngoma yake inaenda muda mrefu, inakaa. Sasa hivi kuna platform nyingi wanaingiza pesa. Vipi kwa upande wa maproducer kuhusiana na hizo kazi mnashirikiana na wasanii?
Hiyo issue nilishaiongelea sana, unakumbuka mpaka hapa kati hapa watu wakataka kunigombanisha na producer wa New Generation. It's because nimekuwa najaribu kusema kwamba kitu ambacho kina mfumo ambao upo sasa hivi hauko sawa. Kwenye mziki, wimbo, kuna yule ambaye ametengeneza biti, kuna yule ambaye ameandika mashairi na kuna yule ambaye ametunga melodies kama ni uimbaji. Umeelewa? Kama ni kuflow, kuna biti, kuna mashairi na kuna mashairi. Mara nyingi hamnaga melodies hapo. Umeelewa? Composers ni wale ambao composer ni mziki, melodies na mashairi. Hawa piga ua garagaza, wana haki yao kwenye wimbo wote. Huwezi kuwanyang'anya unless utaingia na mkataba na huyo aloandika mashairi, alotengeneza melody au alotengeneza beat kwamba nanunua haki. Unless kama hamna huo mkataba, inamaanisha producer kwenye kila wimbo, yani hiyo ni automatic, sheria zipo, ana haki zake. Sasa kitu ambacho kimekuwa kinaendelea kwa Tanzania ni kwamba msanii anakuja studio, sawa, alafu akitoa tuseme 200,000, anaichukulia kwamba amelipia studio time, muda wa kufanya kazi studio, na amenunua haki za yule aliyotengeneza instrumentation, ambayo of course I'm sorry to say the truth that yani hiyo hai make sense kabisa, umeelewa? Kama umeenda studio kufanya kazi, utalipia studio time. Ukishamaliza studio time, kaa na huyo producer, bro, nataka nikulipe kiasi fulani ili haki zako nazo ziwe za kwangu, nikuondoe kwenye hii ngoma, umeelewa? Kwenye hii ngoma. Lakini that's not been happening, na ndio hicho kitu ambacho tumekuwa tunakiongelea, lakini Watanzania wengi wanafikiri kwamba hawa wazee kwa nini wanapenda kutusumbua sumbua, si tunaona mambo yako sawa, umeelewa? Hayako sawa. Huwezi kusema publishing rights za yule alotengeneza biti unazifuta tu, umeelewa? Hela inaingia ambazo unajua wasanii wanapenda sana kuongelea kwamba wameingiza kiasi, kiasi, lakini ukisema imeingia tuseme milioni 100, kama ukuonana na yule producer automatically ana cha kwake, yeye ni stakeholder kwenye huo wimbo, umeelewa, ambao umetumia biti yake, unless ukikaa naye chini umwambie kwamba bana, mimi nataka kukuondoa shilingi ngapi, atakwambia bana, wewe nipe milioni 5 hapo fresh, mimi nitaangusha wino hapo kwamba tumemalizana. Ndio Ulaya wanavyofanya. Lakini sasa mi nimeshaongea sana mpaka nikaambiwa unawaita machawa. No, yani it's not about kuwaita machawa. I was just trying to say kwamba producer ni mtu ambaye ni tajiri sana, lakini Tanzania wanachukuliwa poa na haki zao wananyang'anywa, yani kwa kuonewa, kwa ufupi, umeelewa? Kama unataka kununua haki zake, nunua haki zake, lakini hii ya kusema kwamba umetoa 200,000, umelipa studio time na umenunua haki za huyo producer for all the income stream ambaye huyo msanii anaenda kuzipata kwenye huo wimbo, huo ni wizi. Yeah, ndio hicho kitu ambacho mimi nimekuwa nakipigia kelele. Wananchi wananionaga kama huyu mzee vipi, hebu kaa huko kula pensheni yako.
Najaribu tu kutetea haki za wale ambao wanafanya taaluma kama ile ambayo nilikuwa naifanya mimi. It's not about having beef. Mimi afu watu, oh, kwa nini usiwache hawa vijana? Nataka hawa vijana wapate hela. Mimi kitu ambacho kilinisaidia ni kwamba kwa sababu tulivyopata hela tuliwekeza kwenye biashara nyingine, lakini ningekuwa nategemea mziki bro, mimi ningekuwa juu ya mawe sasa hivi. Hali yangu ingekuwa te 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 te. Sema namshukuru Mungu nilizaliwa Mchaga. Kwa hiyo unajua Wachaga mara nyingi yani biashara utafanya tu. So when I got money I invested it. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini brother, naomba nikwambie ukweli. Wanasema oh, sijui wewe legendary legendary. Mimi ningekuwa legendary wa kuchekwa sasa hivi kama ningekuwa sijui kuchukua ile hela na kuwekeza kwenye biashara nyingine, kwa sababu kurudi kwenye ile swali lako, I don't get anything. Sipati hata senti moja kutokana na zile kazi ambazo nilizifanya. Wewe fikiria, hata senti hii. Mtu alikuja studio akalipa tuseme 50,000 au alilipa 100,000, alilipa studio time. Umeelewa? Biashara ya studio ni kuuza muda ambao unaenda kutumia vile vyombo kufanya production. Baada ya hapo unatakiwa kuniona mimi kama producer. Hamna msanii ambaye nimeshawahi kumfanyia kazi. Nilishawahi akaja kuniona kwamba nanunua haki zako, lakini wamekuwa wanatengeneza hela na wanachukua asilimia yote, lakini legally, kisheria na sheria zipo. Umeelewa? Haki zangu kule zipo. Ndio maana P-Funk alivyoamua kwamba mimi ngoja nikafuatilia haki zangu, kwenye nyimbo zake nyingi amekuja kupata kutendewa haki. Mimi sijafuatilia hata moja, kwa sababu nimeamua tu kwamba bana, ngoja niache.
Na una mpango wa kuzifuatilia?
Mungu amenijalia kwamba yani niko vizuri. Kwa hiyo sitaki kuanza kugombana na watu, lakini huwezi jua, kuna siku naweza nikaamka.
Hela zipo sana kina FA na AY bilioni 2 kufuatia masuala ya kimiliki kama hivyo pia.
Yeah, ndio maana nasema eventually, lakini okay, nisiseme uongo, nitakuja kufuatilia kwa sababu nyimbo zipo nyingi ambazo nimezifanya. Hawa wasanii wameenda unajua sasa hivi kuna digital platforms, wameenda wamezi-upload kwenye digital platform. Walimweka nani kama publisher wa ile beat? Naomba nikuulize, hebu wewe jiulize, walienda kwa sababu ukienda kuupload zile nyimbo lazima uandike msanii ni nani, kama kuna label, mwandishi wa mashairi, mtunga, composer, producer. Walienda kumweka nani kama producer? Au hizo nyimbo zilivyoenda COSOTA wameenda kuziregister kwamba producer ni nani? Ai, yani kuna siku nitaenda kuchungulia huko, kwa sababu Majani aliniambia we nenda kachungulia huko uone nani. Yani kama kuna msanii ulimrekodi utaona msanii ndo huyo uliomrekodi, aliandika mashairi ndo huyo msanii uliomrekodi, melodies huyo msanii, producer wamejiweka wenyewe. Kwa sababu kwenye nyimbo nyingi ambazo yeye kaenda kuzifuatilia kakuta hivyo. Umeona? Lakini ndo maana nasema haiko fair, na sio kwamba tunapiga kelele. Tulikaa kimya huko nyuma kwa sababu kulikuwa hamna hela. Lakini sasa hivi unaona kabisa industry imebadilika. Producer ana percentage yake. It is not 50% by the way. Sio 50%. Lakini ana haki yake, inakuwaga 10% up to 20% ni negotiations kati ya wewe na msanii. Lakini lazima awe na percentage kwenye mapato ya huo wimbo ambao unatumia beat yake. Yeah, kisheria kabisa. Yeah.
Nataka tusiende comment yako. Juzi aliingia kwenye mtafaruku kidogo. Alitrend sana kwa baadhi ya watu, wengine wakamjibu, na nimeona hata wewe kwenye picha ambayo umeshare juzi uko na Mheshimiwa Sugu, upo na yeye Godfather, akacomment Baba Levo akasema mzee wa trending salama. Lile kwanza ulilichukuliaje?
Kumbe mnafuatilia. Sikiliza, iko very simple. Kuna vitu ambavyo vimetokea pale. Ni kweli ukiangalia P-Funk kakaa P-Funk mshikaji wangu sana, amekaa mbele ya Kadamnasi akaongelea kitu ambacho